Somo la kitabu cha nabii Isaya. Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana ametia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: wahubirini watu wote habari za maajabu yake. Wahubirini watu wote habari za maajabu yake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili.
Kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, Kristu hakunituma kubatiza, bali kuhubiri habari njema. Tena nihubiri bila kutegemea maarifa ya hotuba za watu, kusudi nguvu ya kifo cha Kristu msalabani isibatilishwe. Maana ujumbe kuhusu kifo cha Kristu msalabani ni jambo la kipumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea, lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huo ni nguvu ya Mungu. Maana maandiko matakatifu yasema, na nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na elimu ya wataalamu nitaitupilia mbali. Yu wapi basi mwenye hekima? Yu wapi basi mwalimu wa sheria? Naye bingwa wa mabishano wa nyakati hizi yuko wapi? Mungu ameifanya hekima ya ulimwengu kuwa upumbavu. Maana kadiri ya hekima ya Mungu, watu hawawezi kumjua Mungu kwa njia ya hekima yao wenyewe. Badala yake Mungu amependa kuwaokoa wale wanaoamini kwa njia ya kile ambacho wenye hekima wanakiona kuwa ni upumbavu, yaani ujumbe tunaohubiri. Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, lakini sisi tunamhubiri Kristu aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi jambo hili ni kikwazo, na kwa watu wa mataifa ni upumbavu. Lakini kwa wale walioitwa, Wayahudi kwa Wagiriki, Kristu ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Maana kinachoonekana kuwa busara zaidi kuliko hekima ya binadamu, na kionekanacho kuwa ni udhaifu wa Mungu kina nguvu zaidi kuliko nguvu za binadamu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 35 na sura ya 10 mstari wa kwanza. Yesu alitembelea miji yote na vijiji, akafundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya utawala wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Basi alipowaona watu makundi kwa makundi, aliwaonea huruma, kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Muombeni basi Bwana ambaye mavuno yake awatume wafanyakazi wakayakusanye mavuno yake. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwatoa pepo wabaya na kuponya magonjwa na maradhi yote. Injili ya Bwana.